Naamini mgombea atakayekuja kushika bendera ya Chama cha Mapinduzi atakuwa ni mgombea ambaye amechujika vizuri na anafaa kulibeba bendera hiyo. Lakini kikubwa zaidi nilichojifunza, Tanzania saizi inahitaji mtu msafi, kiongozi msafi ambaye anaweza kubeba jukumu hili kwa usafi bila matatizo yoyote. Imetusaidia sana kuangalia kwamba wananchi hawataki tena rushwa, wananchi hawataki tena kiongozi ambaye atakuwa ana ubinafsi. Watanzania wanataka kiongozi ambaye anaweza kuitoa Tanzania hapa kwenda kwenye uchumi ujao ambao ni uchumi wa viwanda kutokana na gesi tuliyokuwa nayo. Kwa mimi naamini baada ya mkutano huu tutapata kiongozi huyo. Baada ya mkutano huu tutapata kiongozi ambaye anaweza sasa kusema Tanzania imefika mahali pazuri.
Okay, na naona mwaka huu of course time hii imekuwa ni tofauti kidogo, wanawake wamepewa nafasi sana. Ni kitu ambacho ulikitarajia?
Nilitarajia. Kwa sababu gani? Tunapoenda hata kwenye katiba mpya tunaenda kwenye asilimia 50-50. Ni lazima wanawake sasa waanze kunyanyuka. Mimi tu naweza nikatabiri kama sio rais, makamu wa rais anaweza kawa mwanamke makao, na kwa sababu ya msingi tu, na ikikosekana hiyo waziri mkuu labda atakuwa mwanamke.